Ya man idha qultu ya maulaya labbani ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin wa kaifa ansaka ya man lasta tansani. Wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yauma liqa'illah. Allah ya salamu salimuna Allah. Allah ya salamu salimuna Allah. Sijui wengine hamkusoma madrasa, Mungu wangu. Maana kuna mtu anamsikia anasema usulumu usulumu. Unajua haya mambo ya dini haya na mambo, ukienda kule kwa kina mama msikitini ndio utajua watu wanavyochapia. Kuna mtu ile kisoma ashhadu an la ilaha illa Allah, basi unasikia basi anawinda pale anapopajua ha ila Allah. Ni mtihani sana. Kule kwetu Kigoma kule kuna mama mmoja alikuwa anaimba mwadau mwadau. Mwadau mwadau ya Ramadhani, mwadau mwadau ya Ramadhani. Yeye anapiga mwadau mwadau ya Ramadhani, ndio subiri kabiri ya Ramadhani. Anaweka na kia humo ndani, ndio subiri kabiri ya Ramadhani. Maana mwezi wa Ramadhani kwa mwaka hurudi mara mbili ya Ramadhani. Kila mtu anasema la kwake. Sawa na yule mzee wangu tulikuwa tukienda mazishini, watu tunasema sallallahu rasuli Muhammad salla, yeye anamsikia sema sana anau masudi Muhammad sana anau naua naua. Hasa unamuua nani? Sasa nyinyi mnatakiwa mnisikilize mimi, mfuate sauti yangu. Salam ni amani. Hakuna nchi ambayo haitaki amani duniani leo. Wazungu leo wanaikimbia nchi yao ya Ukraine kwa sababu haina amani. Waliokuwa wana hamu ya kwenda Ulaya, ukiwaambia kuna visa ya kwenda Ukraine, anaweza akakutukana kwa sababu hakuna amani. Nchi duniani amani imepotea. Lakini sisi alhamdulillah kwa nchi hii ya Tanzania Mwenyezi Mungu atuzidishie amani. Sasa unaposema salam ni jina lake Mwenyezi Mungu, yeye ndo ameitawala amani. Mungu ndo amekaa juu ya amani na akamchagua Muislamu kuwa ni mwenye amani. Na ndio maana utaona hata majina ya Mtume Muhammad pamoja na familia yake ni majina yanaenda kiamani amani. Al-ismu ummihi, jina la mama yake alikuwa anaitwa nani? Amina, yani al-amnu kullu. Amina ni amani, al-amnu kullu, amani yote unaipata kwa mama yake Mtume Muhammad. Lam yusama bihadha al-ismi ahadu qablahu wa hadha siyanatu min Allahi azza wa jalla wa takrima lihadha alhabibi Muhammadin. Jina lenyewe Muhammad ni jina la amani, kwa sababu na ndio maana Mungu akaliandaa. Ni jina ambalo limekuwepo kabla, baada ya yeye mwenyewe kuzaliwa. Ni jina ambalo halikuwepo kabla hajazaliwa. Kabla mtume hajazaliwa hakuna mtu aliyekumbuka kumuita mtoto wake Muhammad. Mungu ni jina alilificha akalimwandalia mtu. Na ndio maana mashekhe hao wenye elimu zao wanasema unaposema Muhammad ala wazni al-maf'ul, katika uzani wa chenye kutendwa, maana yake yuhmadu akthar mimma yuhmadu ghayruhu min al-bashar, katika ilmu ya saraf. Ukisema Muhammad kilugha, katika watu wa sarfi wanasema yuhmadu akthar mimma yuhmadu ghayruhu min al-bashar. Mtume Muhammad ni mwenye kusifiwa na viumbe wenzake. Mtume Muhammad ni mwenye kutukuzwa na viumbe wenzake kuliko kiumbe yoyote. Angalia saizi hapa tunamtaja Mtume Muhammad. Dar es Salaam kuna vikao kama hivi wanamtaja Mtume. Kenya kuna vikao kama hivi wanamtaja Mtume. Uingereza kuna vikao kama hivi wanamtaja Mtume. Ukiachilia mbali hivyo, wote hapa dunia tunasali ya dhuhuri. Kule mwisho tunasema assalamu alaika ayuhan nabii wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa ni kiumbe anayetajwa na viumbe wenzake kuliko kiumbe yoyote. Ndio maana akaitwa Muhammad. Wengine wanasema babake mdogo anasema alikuwa akimwambia washaqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudan wa hadha Muhammad. Jina Muhammad ni sehemu ya jina la Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio wa kwanza kusifiwa. Hamna msifiwa wa kwanza isipokuwa nani? Ndio maana tunasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ila alhamdulillahi rabbil alamin ni sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama kuna wa kwanza kutukuzwa ni Allah. Mungu kwa mapenzi yake akachukua sehemu la jina yake akampa mtume wake. Na mama yake wakati mtume ana mimba, mama mtume ana, yani mama yake mtume ana ujauzito wa mtume, alikuwa anajiuliza huyu mwanangu nikimzaa nitamuita jina gani? Ndio ukienda kwa Sayyidina Jafar katika Barzanji mlango wa 3 utakuta kuna mahala anasema wa utiyati ummuhu fil manami faqila laha innaki kad hamalti bi sayyidil alamina wa khairil bariya. Tukapeleka njozi, tukapeleka ujumbe akiwa amelala mama yake mtume, mtume akiwa yuko tumboni kwa mama yake, tukapeleka njozi kwa mama yake mtume, innaki, sio innaka, innaki manake ni mwanamke. Tukampelekea ujumbe mama yake mtume, kad hamalti bi sayyidil alamina, wewe mama uliyembeba sayyidil alamina ni bwana wa walimwengu, ni bwana wa viumbe, wa khairil baria, na mbora wa viumbe. Ukimzaa jina lake umuite Muhammad, liannahu satuhmadu uqba, kwa sababu huyo atakuwa ni mwenye kusifiwa, mwenye kuzungumzwa dunia nzima. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa alipozaliwa mama yake akaitwa nani? Amina. Ye mwenyewe akaitwa nani? Yani msifiwa. Mama yake nani? Mtu wa amani. Al-ismu abihi, jina la baba yake Abdullah. Abdullah. Na Mtume anasema wa khairul asma Abdullah wa Abdurrahman. Miongoni mwa majina mazuri wapeni watoto wenu ni kama vile Abdullah, Abdullah mja wa Mwenyezi Mungu, Abdurrahmani mja wa Mwenyezi Mungu. Sasa leo mtu unamuita mtoto cha usiku, mchana atakuwa haonekani huyu. Ndio maana mnaona watoto wengine mchana wanapata shida sana, usiku akilala hata umwagie maji haamki, kwa sababu ndio wakati wake cha usiku. Samahani, sijasema kwa ubaya, nisameheni, niseme la ilaha illallah. Unamuita mtoto matatizo. Unajua zamani wazee wetu walikuwa akizaa wakati wa labda mtoto wake wakati anachukua ujauzito, labda watu wamegunaguna sana, basi mtoto akizaa anaitwa Maguno. Huyu mtoto nilipokuwa naambiwa watu kwa nikawa nimuite Maguno. Ndio maana mnaona leo haya majina mnawarithisha watoto, mtoto unamuita Kibaya. Tuna panyarodi wengi sana leo, wanatutoa roho huko Dar es Salaam, panyarodi. Mama zao wapo. Wakati mwingine majina mnayowapa watoto yanakwenda na mwendo wa majina yao. Waiteni watoto majina mazuri yenye maana nzuri. Mtoto unamzaa unamuita Mateso, tena unasimama mbele za watu, Mateso, Mateso mwanangu, Mateso. La ilaha illa Allah. Allah ya salamu salimuna, Allah ya salamu Allah ya salamu salimuna, ya sala. Naam. Au nikae chini. Unakuta mama anasimama, Mateso. Wapeni watoto majina mazuri. Haya majina yana balaa. Wabembe kule nyumbani, Wabembe hata hapa Tabora wapo. Kuna ile ngoma yao inapigwa, anasema nyake waono mwana tale nange nae alenge ya wake mwana na elenda e. Ni Wabembe lakini. Wamona oo ya bunjwa bale bakeni, wamona mbochi ya bunjwa bakocha obe.
Wanaendelea nasema elele chama oma ayae maoma e tamabo ba malebo kembe maoma. Mnanielewa? Alafu kule mwisho anasema ashakonjwa ale mainja mca. Neno mainja kwa lugha ya Kibembe ni malaya. Ndio anaitwa nani? Mainja. Ndio maana hapa anakuambia ashakonjwa ale mainja mca. Wewe binti, mtu asiolewa ni malaya. Leo mtu unamzaa mtoto unamuita mainja. Si mnanielewa nyie? Na unasema mainja. Inna lillahi. Tafsiri haya maneno nilikuwa nasema anaposema nyake wao no mwana e tale nangena e alenge ya wake mwana e na elenda e. Ni maneno mazuri, sema ni maneno ya methali methali, sema yameimbwa kwa njia ya muziki kwamba mama wa huyu mtoto hana huruma, alengea wake mwana, yani amemtoa mtoto wake kwa kirinda. Kirinda sikile wanapikia wali, kwamba watu wamekuja kuoa kwa kirinda, amemtoa mtoto wake kwa chakula. Alafu wanasema wamona oo ya bunjwa e bale bakenie, wamona mbochi ya bunjwa e bakocha obe. Ukiona kuku imekamatwa jua wageni wameingia, si ndio hivyo jamani? Ukiona kuku imekamatwa jua wageni, na ukiona mbuzi imekamatwa jua umeolewa wewe. Alafu anasema elele chama oma aya e ma oma e tamabo ba malebo kembe, kwamba kama unapika magimbi au maole, si mnajua eh? Ukipika yale maole unatakiwa uweke moto uchochee, yasije yakaiva yakawa na kereketa hapa. Kwa Kibembe kukereketa wanaita bokembe. Kwa hiyo wakawa na kereketa hapa. Sasa haya majina haya mnawapa watoto yaangalieni. Sema la ilaha illallah. Wapeni watoto majina mazuri. Leo vijana wa Kiislamu na wenyewe wamebadilika. Unamkuta mtoto anaitwa Muhammad. Au Muhammad. Na yeye anaita mimi naitwa Moody Guy. Hapo anakuambia Moody Guy suruali amevalia chini ya makalio, utafikiri haja kubwa na ndogo zinataka kuporomoka kwa pamoja. Mguu wake namba 5 kwa makusudi anavaa kiatu namba 20, hajakata kona, unajua huyu ni fulani huyu. Alafu pembeni ana wajinga wenzake watano, ndo mtu wa Bongo Flava. Yo yo yo. Yo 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 yo. Yo chi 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 chi. 1 2 sleep 1 2 3 4 4 4. Kiingereza hajui hata neno hata hilo. Unamsikia 1 2 2 2 3 4 4 4 4 4. Alafu ana tiki tiki ta, tiki tiki ta. Tiki tiki ta, mimi cheese, akili zangu fyatu, na tereza kama chatu. Unasikia ujinga zake, umeua baba mwanangu, kamua, kamua mwanangu. Na hawa leo ndio wana thamani katika dunia hii ya Allah. Hawa ndio watu wanapendwa katika dunia hii ya Allah. Hawa ndio watu wakiandaa jambo lao wanakimbiliwa. Mtu anakuambia mimi cheese, yeye ni mwenda wazimu, akili zangu fyatu, akili zake zimefyatuka, alafu anasema natereza kama chatu. Inna lillahi. Zilikuwa ni salamu. Kwa hiyo watoto wapeni majina mazuri. Aliyemnyonyesha Mtume Muhammad, wanasema murdhiatuhu, aliyemnyonyesha Mtume Muhammad alikuwa anaitwa nani? Halima. Maana yake nini? Alhilmu wasaada, upole, ukarimu, wema, utu. Mama yule alikuwa nao. Ndio maana unaona kabla ya kumpokea Mtume tayari alikuwa anawalea watoto wengine. Mtume kaenda kulelewa na mtu ambaye tayari ana watoto wengine. Ndio maana wenye kusema wakasema tumwakazawa mwana yatima aliyefiliwa baba na mama, aliyemlea mama Halima, Mungu amjaze majazo mema. Swala la Nabii. Ndio maana nilienda Burundi siku moja nikakuta tena jamaa na msifu Mtume anasema abakundwa mukundwe Muhammad rukundo kwa benshi mwe abandi baravyara ukwikura ikisonga munda ariko amina wewe wewe watuvyarie umwana mwiza. Swala la Nabi. Wewe wenyewe wapita wakasema walamma tamma min hamli shahra ala almashhuri aqwaru almaruwi. Yamepiga kilugha. Swala la Nabi.
Kwa hiyo wapeni watoto majina, acheni haya majina kina cha usiku, acheni haraka sana. Tutazaa panya road wengi sana. Tumswalieni Mtume Muhammad. Baada ya kuyasema hayo, kumshukuru Allah na kumswalia sana Mtume Muhammad, tunamwomba Mwenyezi Mungu ashushe rehma na amani ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad, yani Ahlul Bait, nyumba ya Mtume Muhammad, kwa maana ya wake zake, watoto wake, familia yake, huko waliko, Mwenyezi Mungu awawie radhi na awape maisha mazuri. Walikaa na mtume wetu, wakamsaidia mtume wetu, kama vile Bibi Khadija alitoa mali zake kwa ajili ya mtume. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri nyingi. Ana kheri, lakini kheri Mungu afanye nini? Azizidishe kwa huyu mama wa Waislamu, mama yetu Khadija. Hal kadhalika kwa kina mama Maimuna, Bibi Aisha na wake wote wa Mtume Muhammad na watoto wake, pamoja na Hassan, pamoja na Hussein, na maswahaba na wale wote wenye kuendelea kufata mwenendo wa Uislamu na suna za Mtume Muhammad. Jana tunaendelea, si ndio? Tuliishia wapi? Ngamia, maji. Akawaambia peaneni zamu, nyinyi mkichota leo choteni na akiba ya kesho, kwa sababu kesho itakuwa ni zamu ya nini? Ya ngamia. Na ngamia ni mnyama mwenye sharafu kubwa, na hapa mlifanya dua ya ngamia na mlipata mafuta yake. Nashangaa kwa nini mlinunua mafuta madogo madogo. Kama ungekuwa na uwezo hata chupa 10 nunua. Mwangalie Mungu anasema afala yandhuruna ila al-ibli kaifa, alafu wa ila al-samai kaifa, inaendelea wa ila al-ardi. Angalia Mungu ametaja mambo manne. Kaanza je, una afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khulqat, ameanza umeonaje namna alivyoumbwa ngamia, alafu akaenda mlima, alafu akaenda ardhi na mbingu, akaenda na mbingu. Swali la kujiuliza kwa ufundi wa Qur'ani, unatakiwa ujiulize kwa nini ngamia amekuwa wa kwanza katika haya matukio manne. Ngamia sifa yake ya kwanza ni mnyama mwenye kutunza kumbukumbu kuliko mwanadamu. Ni mnyama Mungu amempa sharafu ya kuhifadhi maji. Anaweza akakaa miezi 6 bila kunywa maji na asife. Lakini ngamia, Mtume Muhammad akiwa anatoka Maka kwenda Madina, akiwa juu ya ngamia, watu wanatamani Mtume aonyeshe mahala gani utajengwa msikiti. Mtume akamwambia hapana, msikiti utajengwa baada ya ngamia kuridhika atapokaa. Wakawa wanaenda kumlazimisha, anambia mwacheni, atakaa mwenyewe. Kwa nini Mtume hakuwa anataka msikiti ujengwe sehemu mbaya? Ngamia anaweza kunusa harufu ya uchawi, harufu ya fitna, harufu ya kitu kibaya. Ndio maana Mtume akamwacha pale atakapokaa, manake pako salama. Mnanielewa nyie? Ndio maana mlikuwa mnaambiwa ile dua, Allahumma minka ya Allahu ilaika Allah afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqa afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqa. Ngamia ni mnyama. Angalia hata Mtume Muhammad siku moja alikuwa anatembea na jamaa moja. Huyu jamaa ni katika watu ambao walikuwa hawamkubali Mtume Muhammad, bali wanaukubali Uislamu. Mtume akajua huyu jamaa nipendi, ila huyu jamaa anaupenda Uislamu, lakini nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni sio Muhammad ibn Abdullah, bali mimi ni Muhammad Rasulullah. Akamwambia twende. Wakatoka na huyu jamaa, wakawa wanaenda. Walipofika jangwani, Nabii akamwambia huyu jamaa, naomba nifanye haja, nataka nijisaidie haja ndogo. Yule jamaa akamwambia Rasulullah, hapa ni jangwani, ukijisaidia hapa watu watakuona, na wewe ni khuliqta mubarraa min kulli aibi kaannaka kad khuliqta kama tashau. Mtume, wewe umeepukana na kila jambo lenye aibu. Wewe mtume umeumbwa na Allah Kiasi unachotaka, yani vile unavyotaka, ndio ulikuwa ukimwambia Allah, hii shavu langu liko, yani ndio ile kama tasha. Amekuumba Allah vile unavyotaka kwa uzuri. Vipi utajisaidia hapa watu wataona? Mtume akasema acha nimuonyeshe mimi ni nani. Mimi sio Muhammad ibn Abdullah kama anavyofikiria yeye, mimi ni Muhammadu Rasulullah. Swala ala nabi. Kulikuwa na majani kama mita 100, majani ya kawaida. Mtume akamweleza, akamuita Aqil, idhhabu ilaiha waqula ina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuridu an yaqdi hajata fata'alaiha, nenda kwenye yale majani, yaambie yale majani, nabii anakuiteni muende mkamfanyie stara ajisaidie, kisha nabii atawaombea kwa Mwenyezi Mungu yaumul qiyama, mtapata fursa ya kuota katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Huyu jamaa alikuwa muamini Mtume akasema, ndio maana walikuwa wanasema huyu jamaa akili zake sio nzuri. Majani hayana miguu, majani hayana mikono, yatatembea vipi? Lakini anasema huku anaenda. Alipoyafikaribia yale majani anayaona, ghafla majani yakapotea. Kitu unakiona ghafla yakapotea, akawa hayaoni. Alipogeuka nyuma anakuta Mtume Muhammadi amezingirwa na majani, haonekani. Namna yale majani yalitoka hajui. Akarudi. Wakati anarudi anayekaribia, ghafla anamuona Mtume, majani hayaoni. Anageuka nyuma, anaona majani yamerudi pale pale na Mtume huyu. Akamwambia, majani yamekutii, nimeona, lakini nataka unieleze, ulishatuambia tukijisaidia lazima tutumie maji. Wewe umetumia maji gani wakati umejisaidia Mtume Muhammad? Akamwambia, mimi nimetumia maji. Akamwambia, a, kama ungekuwa na maji njiani, nimekuja napiga kelele sana ya kiu cha maji, mbona hukunipa? Kama umetumia maji yamaanisha wewe kuna, naomba niambie umetumia nini? Mtume akamuuliza, unataka maji? Akamwambia ndio. Akamwambia iftafaq, panua mdomo wako. Huyu jamaa akapanua. Mtume akachukua vidole vyake Nabii Muhammad akaweka juu ya mdomo huyu jamaa. Anasema faraaitu almaa yafuru min baini aswabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam kaamthal aluyun, maji yakaanza kububujika katika vidole vya Mtume kana kwamba ni chemchem, yakabubujika mpaka akili anambia Rasulullah, tumbu itapasuka hivi, natosheka, niache. Akawa ameacha. Na anaulizwa Jabir, haya maji yaliyotoka kwa Mtume yangewatosheleza watu wangapi? Kam kuntum, mlikuwa wangapi? Anasema hata kama wangekuwa watu 100,000 wangekunywa na kutawadha maji yaliyotoka katika vidole vya Nabii Muhammad. Mada yetu ni ngamia, sijatoka huku na papasa tu, lakini mada yetu ni nini? Nitaenda lakini nitarejea. Wakaondoka. Jamaa ameona mambo mangapi hapo? Jambo la kwanza majani. Jambo la pili maji. Maji, Nabii Musa, Banu Israeli walimfuata wakamwambia Musa, hatuna maji ya kunywa wala hatuna maji ya kupikia, hali ni mbaya. Nabii Musa akachukua fimbo akaenda kupiga kwenye jiwe, lile jiwe likapasuka vipande 12 kufuatana na makabila 12 ya Banu Israeli. Nabii Musa ilibidi achukue fimbo apigwe juu ya jiwe, ndiye jiwe likafanya nini? Lakini nabii hahitaji kupiga fimbo juu ya nini? Ya jiwe, bali yalitoka katika vidole vyake. Walipoendelea, ghafla nabii akamwona kuna ngamia anakuja. Ule ngamia anakuja, anakimbia. Nyuma ya ngamia kuna Mwarabu amekamata jambia akionyesha ishara, ule Mwarabu anataka kumchinja ule ngamia. Ngamia alipomuona Mtume akazunguka nyuma ya Mtume akasimama. Ni kitu gani? Ngamia alijua kwamba nusura yangu ni huyu. Mtume alikuwa na muhuri ulioko katikati ya mabega yake, muhuri ulikuwa umeandikwa Muhammadu Rasulullah. Ule muhuri ndio ulifanya hata alipokuwa katika Jabal Thawr, lile pango ambako alikuwa anatafutwa na Suraka bin Malik pamoja na Abu Jahl, wale buibui kuja kutandika zile uzi zake. Walipomuona Mtume ameingia mle, wakasema tutakuja kupata lawama kwa Allah na tutamwambia nini Allah ikiwa Mtume atapata madhara? Sisi hatukuonyesha jitihada walau kidogo ya kumhami, sisi hatuna nguvu, lakini tunaweza tukafanya hadaa. Wakaja, Mtume alipoingia tu muda ule ule wakaweka zile uzi zile. Waliweka zile uzi, zile uzi zinakudanganya. Ikiwa mtu unamkimbiza alafu ghafla unaambiwa ameingia kwenye shimo, alafu juu unakuta zile uzi, lazima akili ifanye nini? Maanake kama ameingia uzi zingekuwa zimefanya nini? Kwa hiyo wale yule buibui akacheza hadaa kwa sababu ya kuonyesha jitihada ya kumuhami Mtume Muhammad.
Na ngamia akamjua, na kilichowafanya ajue ni ule muhuri uliopigwa katikati ya mabega, ulikuwa unang'aa. Na muhuri huu uking'aa, Mtume anasema alwajhi rasul kaana alhilalu luni lajini ghariqatu fi sahifati zarqai. Mtume alikuwa mfano kiumbe amemjua huyu ni mtume, uso wake ulikuwa unatoa ishara kwa huyu jamaa, unawaka nuru. Ile nuru ikiwaka kwenye sura ya nabii, wanasema ilikuwa ni nuru utafikiri ni mwezi wa tarehe 15. Ni nuru ambayo ilikuwa inapita kwenye macho ya mtu kama sekunde 5 hivi. Anajua huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Swala ala Rasulillah. Kwa yule ngamia akajua huyu ni Mtume Muhammad. Akaja nyuma ya Mtume Muhammad. Ikawa Mwarabu yuko mbele ya Mtume na ngamia yuko nyuma ya Mtume. Kisha Mtume akamuuliza Mwarabu, madha turidu min hadha nuqid? Wewe Mwarabu, huyu ngamia unataka kumfanya nini? Unajua kama ni kiumbe wa Allah? Akamweleza hali ya kuwa hajue kwamba ni Nabii Muhammad. Akamwambia, bwana, istariku bisamani ghali, huyu ngamia nimemnunua kwa thamani kubwa ya maajabu. Lengo langu mimi kumnunua huyu anisaidie baadhi ya kazi, lakini amekuwa jeuri huyu ngamia unavyomuona hapa. Nikimwambia nenda anakuja, nikimwambia kaa anasimama, nikimwambia kimbia anatembea, nikimwambia lala anainuka. Sina faida naye, sina naye faida, ni bora nimchinje nyama yake niuze, nirejeshe gharama ya mimi kumnunua. Nabii Muhammad akageuka kuzungumza na ngamia. Mtume alikuwa anazungumza na wanyama. Na ndio maana kuna ile kasida anasema, Bwana Mtume kainua mikono kumuomba Mola, ikatakabali dua, mengi masanamu yaliporomoka, Mtume anayo alama. Bwana Mtume kasalisha jamaa akiwa na swaba, Tumwa Karima kasalisha jamaa akiwa na swaba, kisha akatoa wadhi, macho yamebadilika, Mtume anayo alama. Swaba wakamuuliza Rasuli wakiwa na huzuni, swaba wakamuuliza Rasula wakiwa na huzuni, ya Rasuli umetuwaidhi au umetuhusia? Mtume anayo alama. Na wahusieni muwe wasikivu na kuzingatia, na wahusieni muwe wasikivu na kuzingatia, tena muwe na yakini ya kujua haki na batili, Mtume anayo alama. Kufa kwangu mimi Mtume mtaona mengi, kufa kwangu mimi Rasula mtaona mengi, umma wangu tafarikiana makundi 73, Mtume anayo alama. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad. Allah ya salamu salimuna Allah, Allah ya salamu salimuna Allah. Swalo ala nabi Mtume Muhammad. Ngamia, Mtume akageuka kuzungumza na ngamia kwa lugha ambayo wanasikilizana. Ngamia akamwambia Mtume, siwezi kumtii huyu jamaa, huyu jamaa siwezi kumtii, ni bora nife. Kwa nini? Kwa sababu huyu jamaa amenileta kwenye nyumba yake, nyumba yake nzima, mke wake, watoto wake, na yeye mwenyewe hakuna anayemsujudia Mwenyezi Mungu. Mke wake hasali, watoto wake hawasali, yeye mwenyewe hasali. Laana zikiwa zinashuka mimi naziona. Mimi ni mnyama ambaye sikuhukumiwa sala, vipi nitakaa kwenye nyumba ya mtu ambaye ni tariku swala? Na leo hapa kuna watu hawasali na wenyewe wanajinasibisha kwamba ni Waislamu. Muislamu gani ambaye husali? Una Uislamu gani wewe unanuka hausali? Mwanaume wa Kiislamu unamnunulia chakula mke wako hasali. Mungu anakupa riziki ili amshukuru Allah. Adhana inatoka, mke wako yuko hovyo nyumbani, hasali, hamsujudi Allah. Ni ladha gani na starehe gani wewe mwanaume unajidai ya kwamba utaipata kulala juu ya kifua cha mwanamke ambaye hamsujudi Mwenyezi Mungu? Mtume anatueleza kuliko kulala nyumba moja na mtu asiyesali, bora ukalala zizi moja na nguruwe. Wa inna minal muslimina man la yusaluna illa aljumaa. Leo kuko Waislamu wengi hapa hautawaona msikitini wiki nzima, bali utawaona Ijumaa.
Ndio wanakwenda kumsimanga Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza kumsimanga Allah? Allah ameamrisha aabudiwe mara tano kwa siku moja. Mara tano. Wewe unasema hapana, Allah, hii mara tano ya kwako, mimi nitakuabudu Ijumaa. Wewe haumwabudu Allah, wewe ni mshirikina kama washirikina wengine. Wewe unaabudu siku na umwabudu Allah. Ikiwa unataka kumwabudu Allah, Allah yuko siku zote, lazima usali mara tano kwa siku. Lakini ukichagua kwamba unasali Ijumaa mpaka Ijumaa, wewe ni habithul amal, wewe ni katika watu waovu, wewe ni fasiki, na Mwenyezi Mungu atakudhalilisha hapa duniani kabla roho yako haijatoka, na kesho mbele ya watu utadhalilika akhera. Lazima kusali. Kusali ni lazima, ni wajib. Ma huwa alwajib? Alwajib ma aujabahu Allahu azza wa jalla alaina. Wajibu ni jambo ambalo Allah amewajibisha kwetu. Ukilifanya unapata thawabu, ukiacha unapata dhambi. Anayesali anapata thawabu akisali, na akiacha anapata dhambi. Lazima mkubali kusali. Waamrisheni wake zenu, waamrisheni, waambieni waume zenu, waamrisheni watoto wenu, msiwape chakula watu wasiosali. Mtoto wako kama asali usimpi chakula, usimpi chakula. Vipi unampa riziki ya mtu ambaye hasali? Leo hapa kuna wanawake mpaka hivi wanakuja hapa alfajiri imetoka dhana na wamesikia, na wallahi hawakusimama kusali. Ngoja nikuulize wewe, hivi ikitokea hapa umekufa utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Hivi unaelewa maana ya Uislamu? Al-Islamu huwa al-khudhu'i wal-inqiyadu lima jaa bihi rasul. Al-Islamu huwa istislam lillahi bitawhid. Ndio maana ya Uislamu. Al-Islam, Uislamu ni kumnyenyekea Allah. Uislamu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Uislamu ni kumpenda Mwenyezi Mungu na kukubali yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameeleta kupitia Nabii Muhammad. Wewe unasemaje vipi ni Muislamu wakati Qur'ani inatueleza kwamba aqimi swala wa atu zaka? Simamisheni sala na nyinyi matajiri mtoe zaka. Wewe kusali usali, unasema vipi wewe ni Muislamu? Na Mtume anatueleza tofauti ya kafiri na Muislamu ni sala. Kumjua huyu ni Muislamu na huyu ni kafir ni sala. Wewe hausali, tunakuweka katika kundi gani? Ngamia analia, vipi mimi nitakaa nyumba ya mtu ambaye ni tariku swala? Mtume machozi yakamtoka, fabaka bukan shadida, akalia kilio kikubwa, hata ibutalat min thiabi min dumu ilai, mpaka nguo zake zikaroana kwa machozi yanatoka katika macho ya Nabii Muhammad. Analia, anamweleza yule Mwarabu, acha nimnunue huyu ngamia. Ngamia hoja zake ni za msingi, acha nimnunue. Mwarabu anasema shida yangu mimi ni pesa, nipe pesa tumalizane. Nabii akampa dinari 200, akamwambia mchukue. Kisha Nabii akamgeukia ngamia, akamwambia ngamia, ishi fil ardhi kama tasha, ishi katika ardhi kama unavyotaka. Ngamia akamweleza, ya Rasulullah, mimi siwezi kuondoka, lazima nikushukuru wewe Nabii kwa umeniokoa kwa huyu jamaa. Ngamia akachuchumaa, kisha akachomoa shingo yake akapeleka katika sikio la Nabii Muhammad, kisha akasema jazakallahu khaira ya Nabii al-Quran, Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri nyingi ewe nabii uliyekuja na Qur'ani kwa ajili ya mwongozo kwa binadamu na sisi wanyama. Wewe leo hausali, adhana imekuwa ni kengele ya kukuamsha kuchoma vitumbua. Yaani adhana Allah, Allahu akbar, Allah, jamani muda alfajiri tuchome vitumbua. Yaani adhana ni kengele, wakati unatakiwa kwanza usali ndio ufanye shughuli zako. Wallahi namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuzinduke Waislamu, tuzinduke. Zindukeni ndugu zangu, hakuna mtu atakayeingia peponi kama alikuwa hasali. Hata utoe sadaka, hata udhikiri. Wengine mnaenda kwenye maulidi, la ilaha, kusali hausali motoni. Ndio unajidanganya kwamba utaingia peponi hausali. Nenda kwenye maulidi na bendera zile za msafara wa Jailani 77, zile msafara wa Jailani Allah, msafara wa Jailani ho a ho a, zikiri sana, hausali motoni yaumul qiyama. Kuna watu wanasema, oh, mimi siwezi kusali, nikifa na ndugu wengi watanisomea khitima. Khitima nani unajidanganya? Hata aletwe Sudesi kutoka Maka, waletwe mashehe kutoka Midhali, ulikuwa hausali, wasome visomo 800 motoni. Au nyie hamuoni kwamba mwanadamu asiyesali anasimanga akiwa hai? Kwanza wakati wanatoa jeneza wanakusalia sala isiyokuwa na sijida wala rukuu. Sala haina rukuu wala sijida. Wewe mwenyewe ulikuwa usali, wanakusimanga. Wa inna minhum man la yusaluna illa Ramadhan, na wengine hautaona msikitini ila ni kwa ajili ya Ramadhan. Hii Ramadhani imeisha, misikiti ilijaa. Na kuna mtu siku ya Lailadi akimaliza kusali anamwambia msikiti, sasa ndugu yangu, mwezi mzima tulikuwa pamoja, mimi hivi naenda tona Ramadhani ya mwakani inshallah, kwa heri, anaondoka.
Wa inna minhum man la yadkhuluna masjida tula hayatihi inma yadkhuluna marratan wahidatan bal yusalli wa hum makhumuna ala hasbati makabiri la yusalli bal yusalli alayhim. Na kuna wengine hautawaona misikitini hata siku moja maisha yao, bali siku wamekufa ndo maiti yake inaletwa msikitini kwa ajili ya kuswaliwa. Yeye mwenyewe alipokuwa hai alikuwa haingii msikitini kwa ajili ya kusali. Maiti yake amekufa, ndiye babake anasema jamani, mwanangu lazima tumswalie msikitini. Itamsaidia nini? Inakusaidia nini? Itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Hata wakulete msikitini, wawaite maimamu, wewe uswaliwe, midhali alikuwa usali, mama yangu wewe motoni. Dunia tu ndio inakuhadaa. Kuna siku mwanga utaondoka. Kuna siku maisha yako yatafika mwisho. Kuna siku wakati wako wa kwenda kiloleni, wa kwenda Esevia utafika. Watakuosha kwa maji ya moto na hali hukuzoea. Utashindwa kutamka pozeni maji wa ndugu. Utakuwa unalia na watu hawasikie. Ishi na watu vizuri mwi dunia, siku ya kufa ni siri ya Allah. Watakuosha kwa mpango, wakufunge kamba tatu, wakuweke ndani ya jeneza hali ya kukusalia, wakubebe mabegani mpaka makaburini. Ndugu yangu, mali, magari, manyumba na watoto utaachia dunia. Kabla hawaja kuingiza kaburini, utasikia kaburi na kuita, karibu bwana fulani, mtoto wa bibi fulani, leo unaacha dunia ya Allah unakuja ndani mwangu. Sasa tupimane kwanza tuone nani wa nguvu. Utakuwa unapiga kelele pale na watu hawasikie. Watakulaza ubavu mwana ndani mwa kaburi, mwili wako utaoza, vidudu watajilia. Mali ulikusanya yote yabaki dunia. Dada yangu, mali ni matendo mazuri, ishi na watu vizuri. Wenye kwenda hawarudi wala hawarejeshi salamu. Ni wapi wapo na kwenda, ile ni siri ya Allah mwenyewe. Ishi na watu vizuri, maisha yako yawe salama, Mungu awe ndani yako mpaka siku ya mwisho. Na unajidanganya, huu mwili unaoza, vidudu wanajilia siku mbili tu. Sio mada yangu, nirejee katika mada. Nabii akamngamia akamwambia, sasa hawa jamaa walikuwa haelewi ngamia, kwamba walikuwa wanajua huyu ngamia ni wa Swaleh. Amewaambia huyu ngamia atakuwa na kunywa maji. Haya maji nyinyi mkinywa, mkichota wekeaneni zamu. Wakaanza kusema, Mungu wangu, haya mambo yamekuwa ni balaa. Tunaanza kuchangia maji na wanyama, na waliomba wao. Ndio maana mimi nakukataza sana, ukiomba dua, ukimwambia Mungu naomba nipe mali, mwambie nipe mali zenye manufaa, zitakazonipa manufaa duniani na akhera. Usije kuwa kama Thalaba ibn Khatib, anamwambia Rabbi nipe mali, ukinipa mali nitatoa sana, wanakunna mina inasema imenitoka ile aya, mimi nitatoa sana na nitakuwa miongoni mwa watu wema. Mtume akanyanyua mikono akasema, Allahumma Thalabata bima shi'ita, Mungu mtajirishe Thalaba kwa unachokitaka. Wanasema Thalaba alifuga ngamia, wanasema fakana lahu minal ibli wala aghanami kamathal duda fil ardi, alikuwa na wanyama utafikiri wadudu ardhini. Allah amempa, alitaka mali, Allah amempa, na lengo la kumpa alisema nitatoa nikipata. Kuna watu hapa mkiwa na mimba, ile mimba ikiwa sumbua, unasema hii mimba hii nikizaa salama napeleka mifuko ya simenti hiyo mitatu msikitini, wallahi nakwapia. Allah anakujalia unazaa salama, wanakukumbusha mama fulani uliahidi nitolee. Mungu mwenyewe anajua hii hali, wewe mwenyewe uioni vyuma vimekaza. Kwa kweli Allah atanisamehe maradhi haya unajipa, umeahidi. Nabii Ibrahim alisema rabbi habli minas salihin fabasharnahum bighulamun halim. Tukampa bishara Ibrahimu ameomba mtoto, tukampa bishara kwamba atapata mtoto mwema. Siku moja amekaa, Mungu anamkumbusha mbele ya Ibrahim, aus binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Akakumbuka yeye, akamfuata ya bunayya inni ara fil manami anni adhbauka fanzur madha tara, nimeona katika ndoto kwamba nakuchinja, unasemaje mwanangu? Na hii ni ahadi nilimpa Allah, hii ni ahadi nilimwambia Allah, nikipata mtoto nitamtoa, nitamchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa mwanangu unasemaje? Ambia ya abat if'al tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba yangu, tekeleza ulichoamrishwa na Allah, wala usiwe na hofu, insha Allah akipenda Mwenyezi Mungu utanikuta miongoni mwa watu wenye kusubiri. Anatekeleza nadhiri. We nadhiri ngapi umeingia? Ahadi ngapi umeingia baina yako na Mwenyezi Mungu na hujatekeleza? Umeumwa sana ugonjwa huu, nikipona huu ugonjwa, wallahi huu ugonjwa nikipona nitasali mimi.
Haya, amepona tu mkunju, ulisema utasali. Jamani, kwa kweli sana Mungu ndo anajua. Basi inshallah nitasali, imekuwa imetoka. Sema la ilaha illallah. Lazima mkubali kwamba ukiomba mali usiseme mimi nitakuwa natoa. Huyu Thalaba Mungu amempa, amekuwa na mali. Ikawa Mtume mpaka alimuita jina la nickname, akawa anamuita Hamamatul Masjidi, njiwa wa msikitini. Bilal alikuwa adhini, Thalaba yuko hapa. Mtume akitoa salamu, Thalaba yuko hapa. Lakini alipoanza kupata hela sasa, anakamua ngamia kwenye zizi, maziwa, watu wamepanga foleni ya maziwa kutoka hapa mpaka kule. Inanadiwa sala, as-salatu khairu minan naum, anasema wewe muongo, almalu khairu minas sala. Yani sala ni bora kuliko usingizi, sema wewe muongo, mali ndio bora kuliko sala. Hasa hawa wameomba wenyewe, wenyewe ndio wamemwambia nuridu an yakhruja min hadha aljabal naqa, kama unataka tukuamini Saleh, amrisha ule mlima upasuke na ndani ya mlima toke ngamia mwenye mimba ya miezi 9. Wanaanza kusema Mungu wangu tuliyotaka imekuwa ni balaa. Kisha akawaambia hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha taakul fi ardhillah wala tamasuha bisu in fayakhudhukum adhabun qarib. Huyu ni ngamia wa Allah. Jamani, huyu ni ngamia wa Allah, sio wa kwangu mimi Salehe. Mumuache atakapokuwa anakula katika ardhi ale anachokitaka, hatoingia kwenye shamba la mtu, hatokula cha mtu, kwa sababu anaenda kwa maelekezo ya Allah. Na watahadharisha nyinyi, yoyote atakayemgusa huyu ngamia msimgusi kwa ubaya. Yoyote atakayemgusa huyu ngamia kwa ubaya, adhabu ya Mungu inashuka. Wale watu wakasema sawa, tumeelewa, twende. Wakatoka kokolo kokolo, peperu peperu, puka puka, kwa kwa, wakaondoka. Ikapita miezi mingapi? Mitatu tu, wakaanza majungu. Hivi jamani, kwani tuchangie maji na mnyama jamani? Na tatizo chanzo ilikuwa ni pombe. Ndio maana niliwaambia jana pombe ni baya. Kulikuwa mama mmoja anapika pombe mji ule. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kidaru bin Salif ambaye Qur'ani imemtaja kwa kinaya katika Washamsi wa Duha, pale Allah aliposema idhimbatha ashqaha. Anayetajwa ni huyu Kidaru bin Salif. Kidaru bin Salif ni mmoja katika watu waovu ambaye hatajwi mpaka Mungu amemtaja katika Qur'ani. Yeye ndo alikuwa mudabbirul amaliya, alikuwa mastermind wa kumsumbua na kumtesti Saleh. Kaenda kwa huyo mama kutafuta pombe. Anamwambia mama, uza pombe vipi pombe? Anamwambia Kidaru, unaniuliza pombe, jana nimesahau kuchukua maji ya akiba, sina maji hata toni ndani ya nyumba. Huyu ngamia wa Saleh ametuweka hoi hapa, wanaume wazima mnawake mmeshindwa kumuua, mmeshindwa kumuua, anatusumbua hapa. Tunakunywa maji ya bajeti. Zamani tulikuwa tukichota maji tunavyotaka, sasa hivi tunaanza kupangiwa, sababu ni mnyama tu. Sasa huyu mama alikuwa anamiliki binti mmoja mdogo mdogo mzuri, na unajua mwanamke ni fitna. Mwanamke ni fitna kubwa. Ukifanyiwa fitna we ni mwanaume afu ukategewa mwanamke, kupona ni uwezo wake Mwenyezi Mungu, sio akili yako. Kwa sababu hapa pote tusidanganyane, hakuna asiyependa mwanamke, tusidanganyane. Labda unaumwa. Labda uwe unaumwa. Shekhe wewe vipi? Mwanamke anaweza akakufanya ubadilishe istighfar. Unaweza ukawa unasema la ilaha illa Allah Muhammadur, alafu anapita vu, unaanza astaghfirullah astaghfirullah, lakini unaangalia astaghfirullah nzuri, angalia pembeni. Hata Mtume Muhammad aliwahi kumuona mwanamke mara hiyo hiyo na mara hiyo akampenda. Mwanamke alikuwa anaitwa Juwairia bintul Harith bin Abi Dharar, mwaka wa 4 kwenda wa 5 Hijiria, katika vita Bani al-Mustalaq. Baada ya kuwa wameshinda ile vita, Mtume mateka wamepangwa, kisha Mtume anapita kukagua mateka, macho yake akakutana na Juwairia. Akamwambia Juwairia, wakati huo ni mwanamke mwenye miaka 50 na, akamwambia Juwairia, wallahi nimekupenda, naomba nikuoe. Mwanamke. Alafu ukimwona mkongo anamwangalia mwanamke unaanza majungu. Yule baba anapenda wanawake jamani. Sio hivyo. Zuyina linnas hubbu shahawati minan nisai. Mtume akamuoa Juwairia, alikuwa hajamuona popote, akamuoa. Lakini leo unakuta mtu anakuambia mashehe kwa kuoa jamani. Tunaoa wanaume wenzetu, tunaoa wanawake.
Unajua kuna maneno mengine ya kijinga, unamkuta mtu amekazana, masheni kuni zetu. Si unaona ujinga? Kwani kuni na sufuria viungui vyote? Kuni nakaa chini, sufuria inakaa juu. Kama si ni kuni, nyinyi ni sufuria, tutakwenda wote. Kwa hawa wakawa wanajidanganya, huyu ngamia, maneno mengi, maneno mengi sana. Sasa Kidaru akasema mimi mama, akamwambia ukiweza kumuua yule ngamia nakupa binti yangu. Nimekwambia mwanamke ni fitna. Hata Yusuf usidhani alimkwepa Zuleha kwa uwezo wake. Isome Qur'ani vizuri. Warawadatuhu lati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflih wa laqad hammat bihi hamma laula an ra'a burhana. Lau kama sio buruhani ya Allah, Allah kumsaidia Yusufu, kumpa moyo mgumu. Maana Zuleha alipompenda Yusufu, Qur'an nasema walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi muhsinin. Warawadatu lati huwa fi baiti an nafsi wa ghallaqat, ile neno ghallaqat ni ilhaqun amru bil amru akhir fi sifatin mushtarakati bainaha. Ghallaqatin maana yake ni madirisha yote na milango yote Zuleha aliifunga. Akaenda ndani akajipodoa. Yusuf yuko kule kwake. Alipojipodoa akavaa night dress za wakati huo. Akatoka kumuita Yusuf akisema, Qur'an anasema faqalat au waqalat, anasema haitalak. Hii neno haitalak alipomuita, wanasema alitumia sauti inaitwa as-sautu alladhi takhruju bil-huzni yutharu as-sami'u, ni sauti inayotoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume na inampelekea maangamizi ya mwili mzima. Anamwambia haitalak. So wewe unamuita mume wako utafikiri mgambo wa manispaa. Baba Juma nakuita njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Wanawake mmefunzwa vipi bwana? Mwanamke unatakiwa udeke mbele ya mume wako, ujiachie. Unakuta mwanamke analia utafikiri yuko msibani, kumbe analia mbele ya mume wake. Mwanamke unatakiwa ulie kwa kudeka. Qur'an inasema haitalaka, akamwambia njoo. Ndio Yusuf akasema maadha Allah, namuogopa Allah. Qur'an inasema laula an raa burhan, kama sio buruhani ya Allah sichezi na mwanamke. Kwa hiyo akamwambia Kidaru, ukiweza kumuua ngamia wa Saleh nitakupa zawadi nini? Binti yangu muoe. Akamwambia kama ni hilo kesho tunamuua. Na Allah amewaambia msimguse kwa ubaya. Nimewaambia mada inaitwa mwisho wa ubaya ni nini? Ndio jina la mada hii. Na hata Sheikh Zuberi ataandika mwisho wa ubaya ni aibu. Allah amewakataza wao ni majauri, wanaleta ubaya mbele ya Allah. Na ni nani aliyepambana na Mwenyezi Mungu akashinda? Mwangalie Firauni, ulikuwa hivyo mwisho wake. Na Allah anasema Mwenyezi Mungu anasema siru fil ardhi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Tembeeni katika ardhi muangalie wale ambao walikuwa ni majeuri mwisho wao ulikuwa vipi. Waangalie marais wabaya wakina Mobutu Sese Seko, wamekufa hata kilo 50 hana. Mungu amemmaliza taratibu. Muangalie rais wa Sudani wa zamani yuko nyuma sinyenge leo kwa sababu ya ubaya. Ubaya aliofanya unamhukumu. Na wewe ubaya ambao unawafanyia wenzao, wakati ukifika utabadilika. Kila mtu atakukataa, hata nzi hawatakudema wewe. Acha ubaya wewe. Mwenzako akipata unanuna. Muombee dua aliyepata, anaweza kuja kumsaidia mwanao hata kama kukusaidia wewe. Kuna watu mna roho mbaya kuliko hata ibilisi. Na nyie nao mpunguze kutangaza neema. Mtu unanunua kiwanja tena umeshakimbilia Facebook. Wadau mnasemaje? Nimenunua kiwanja. Hapa nitajenga nyumba ya vyumba vitatu na sebule. Unaleta kijicho wewe. Kuna mtu akisema amenunua kiwanja, mimi hata Tabora nina miaka 10 sijapata kiwanja, tutaona kama atajenga. Haujengi. Wewe some suratu Yusuf. Anakwenda Yusuf kwa babake akamwambia, abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Kisha anamwambia ya bunayya la taqsus ru'yak ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Anamwambia baba, mimi nimeota kwenye ndoto, nimeona nyota 12, jua na mwezi vinanisujudia. Baba yake anamwambia hiyo ndoto usiwahadithie ndugu zako. Haya ni mafanikio ya Yusuf. Lao akiwahadithia ndugu zake watajua, wakijua wataziwia. Ndio maana unaambiwa katika kanuni za ndoto, Kila ndoto unapaswa kuihadithia. Ndoto zenye kubashiri balaa usiende kuhadithia. Unaweza kwenda kubashiri balaa ikawa ni balaa kweli, na huyo adui uliyemhadithia kumbe ni adui yako, kupitia ndoto hiyo hiyo akakuangamiza. Kuna watu midomo utafikiri haitui nzi, mko papa, kila ulio kuwa na subira. Kuna mwanamke hapo ukimwambia hii ni siri shoga yangu usiseme, umempa maradhi. Njoo nikwambie shoga yangu, la ilaha illallah Mungu, basi kesho mpaka aje sema nasikia alhamdulillah ilikuwa imekaa hapa, nakwambia hapa ubu ilikuwa unanikereketa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Mmechoka? Allah atunusuru wallahi. Sio kila mafanikio yahadithie. Sisi tunaishi maisha ya mabaya sana. Dunia leo mwanadamu anamuokopa mwanadamu mwenzie kuliko anavyoiokopa simba. Hawa wote mliokuja hapa ni matatizo ndio yamewaleta hapa. Mawaidha yamekuja ni ziada tu, lakini kilichowaleta ni nini? Matatizo. Na matatizo mengi yanatoka kwa binadamu. Wengine wako hapa wote wanarogana, huyu anamroga mwenzake na huyu anamroga, na wote wameletana hapa. Tunaishi dunia ya mbaya sana. Karne bora iliyowahi kupita ni karne ya Mtume Muhammadi. Kwa hiyo hawa akamwambia basi kesho nitamuua. Huyu ni anacheza na Allah. Akawakusanya wenzake. Alipowakusanya akawaambia leo tunakwenda kumaliza, tunakwenda kumuua. Wakamtinga yule ngamia alikuwa ameshazaa, wakamtinga kwa mbele, wakamfunga kamba akaanguka chini, wakamchinja. Wakati wanamchinja yule mtoto wa ngamia, machozi yanamtoka. Alafu wakamchuna, alafu nyama yake wakagawana wakala. Alafu wakaenda mbele ya Swaleh, wakamwambia Swaleh, Swaleh, ngamia wako tumemchinja na nyama yake tumekula, mwambie huyo Mungu wako afanye anachokitaka. Saleh akawauliza, mmemuua? Wakamwambia ndio. Akawaambia tamata fi darikum thalathata ayyam, midhali mmemuua, kaeni kwenye nyumba zenu siku tatu, malizeni starehe zenu zote, aganeni na wake zenu. Baada ya siku tatu, kila aliyekula na aliyekuwa ananikataa, laana ya Mungu na adhabu ya Mungu itashuka. Wakamwambia Saleh, wewe sisi tunakuogopa wewe, umeua ngapi? Walikuwa majeuria mpaka Qur'an inataja, Allah anasema wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqassamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظروا كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. Mungu amewataja kwa kinaya kwamba wakana fil madinati tis'atu rahtu yufsiduna fil ardi wala yuslihun, na katika mji huo kulikuwa vijana 9 walikuwa ni wabaya sana, hawana huruma, walikuwa wanabaka, walikuwa wanaua, walikuwa wanawapiga watu, wakitaka jambo lao lazima walifanye. Kiongozi wao ndio huyu Kidaru bin Salif. Anamwambia Saleh, umeshaua wangapi wewe? Si tumekula. Akawaambia midhali mmekula, leo ni siku gani? Wakamwambia leo ni Alhamis, leo ni Jumatano. Akamwambia basi kesho ya Alhamisi nyote mliokuwa mnanipinga na nyote mliokula hiyo nyama, mkiamka asubuhi sura zenu zitakuwa za njano. Ijumaa jioni sura zenu zitakuwa za njano. Ijumaa mosi asubuhi sura zenu zitakuwa za njano. Ijumaa mosi usiku adhabu ya Mungu itakufa na wote mtaondoka duniani. Wakamwambia usitupige mkwala wewe, si unajua binadamu walivyo, usitupige mkwala. Wakaenda wakalala. Walipoamka asubuhi, kuna jamaa mmoja alipomtazama mwenzake akamwambia, bana wewe una habari, unaumwa manjano, sura yako ni ya njano kabisa. Akamwambia umeona ya kwangu, wewe mwenyewe una manjano tena mwili mzima. Wakaanza kukagona, Swale jamani, ndo adhabu imekuja.
Wakaanza kumtafuta Swaleh, wakamwambia Swaleh, tunakuomba Swaleh, mwambie Mungu asitishe adhabu. Akawaambia kama mnataka nimwambie Mungu asitishe adhabu, ngamia mmeshakula, mtafuteni mtoto wa yule ngamia, mkimpata nitamwomba Allah isitishe adhabu. Wakaanza kuingia mjini kumtafuta, wampate wapi? Tafuta wampate wapi? Tafuta wampate. Wakakumbuka, twendeni kule alikotoka mama yake, kule alikotolewa mama yake. Walipofika pale wanakuta ndio mkia unaishilia yule mtoto anarudi kwenye ule mlima. Wanakamata mkia wajaupata umezama. Wanarudi kwa Swaleh, anawaambia hakuna namna, lazima mfe. Ndio Qur'ani inasema baada ya kuambiwa hivi, hawa vijana 9 wakakaa kikao. Wakasema sasa kama Jumamosi tunakufa, tuanze kumuua yeye. Maana tumemuomba hasikisa, tutaanza kumuua yeye. Ndio anasema takasamu billah, tuapishane kwamba Swaleh ana ndugu zake hapa, tukimuua ndugu zake wakija kutuuliza, kwa sababu lazima watu wa kwanza kuulizwa hapa mjini ni sisi. Kwa hiyo tukija kuulizwa tuseme sisi hatujui. Wakakubaliana, wakasema twendeni tukamuue Swaleh. Siku ya Ijumaa usiku, Jumamosi usiku, wakiwa wanaenda kumuua Swaleh, wameiona nyumba yake pale anapoishi. Wakiwa njiani, ilibidi Mungu aanze na hawa. Inna lillahi, ilibidi Mungu aanze na, ndio Qur'ani inasema wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun qalu taqassamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun wamakaru makran wamakarna makran wahum la yash'urun. Wao wanapanga na Allah anapanga hali ya kuwa hawajui. Wewe unayemfanyia mwenzio ubaya, usidhani wewe ubaya unapanga utaenda hivyo hivyo unapanga. Mungu naye anakupangia kwake. Shimo unalochimba kumchimbia mwenzako huenda ukazikwa wewe. Huwa ninasema kinachoharibu dini leo ni chuki na ubaguzi. Kinachoharibu nyumba kutawaliwa na mke. Kinachoharibu mwana kumpenda kwa zaidi. Tuipe nyongo dunia, shamba lisilo na wema. Hata jana nimesema ubaya unaofanya usidhani Mungu hakuoni, anakuona. Na wewe unasema yule lazima nimuue. Wangapi wamewapangia watu vifo wakafa wao kwanza? Mwangalie rais wa Burundi Pierre Nkurunziza. Alisema Hussein Rajabu nitakuua, Hussein Rajabu nitakuua. Katangulia Pierre Nkurunziza, Hussein Rajabu yuko hai. Mwangalie Mobutu Sese Seko. Alisema Kongo hatatawala mtu, ameua watu, akamwambia Kabila nitakuua, Kabila niache. Ametangulia Mobutu, Kabila amebaki. Wapo waliopangiwa vifo na binadamu wenzao, Allah akapindua zile hila, wale wakabaki waliopanga wakafa. Acha roho mbaya, utakufa maskini. Waangalie wenye roho mbaya, hata kama ana mali haina nuru. Unamkuta mtu ni tajiri, ana hela, lakini analala hovyo. Chakula ukienda kwake hali vizuri, halali vizuri, kwa sababu roho yake ni mbaya, hapendi wenzake wapate. Waombee dua wenzako. Mwenzako anapopata sema alhamdulillah, Allah mzidishie na mimi nijalie nipate kama mwenzangu. Hasa hawa wanadhani wamemkomoa. Hasa wakati wanaenda kumuua Swaleh, Mungu ilibidi aanze nao. Allah akashusha mawe 9 kwa idadi ya watu 9, na kila jiwe lilikuwa na kilo 870, lilikuwa linatoka mbinguni kwa spidi ya umeme wenye kumemetuka. Wote wakagongwa vichwani wakazama ardhini. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu ndo akawafuata hao wadogo wadogo, wapambe wadogo wadogo hawa ambao walikuwa wanamkataa Swaleh na wale waliokula nyama. Qur'an inasema wa akhadha alladhina dhalam sa'ihatun fa asbahu fi diyarihim jathimin. Mungu alimtuma Jibril, malaika Jibril, ana mbawa 600, ubawa moja akifunua unafunika magharibi, kaskazini na kusini. Jibrili akapiga ukelele. Ukelele unaua eh? Wewe nenda nyuma ya mtu mwenye pressure ufanye hey, utasikia, hey, kwa sababu ukelele unaua. Kwa Jibrili akapiga ukelele mmoja. Ule ukelele ndio watapigiwa watu ambao walifanya dhulma hapa duniani, kuwadhulumu wanyonge. Kuna watu wanadhulumiwa viwanja vyao kwa sababu ya uzee wao na umaskini wao. Leo maskini dunia hii anaonekana kama mbuzi asiyekuwa na thamani. Ubaya wote na uchafu wote anatupiwa maskini. Leo wenye thamani ni watu wenye pesa, wamejitengea makazi yao, hawataki kuchanganyikana na maskini. Lakini hawa wamesahau hakuna kaburi la maskini wala.
Watakaoshona sanda maskini ndio watashona sanda, watakaomzika maskini ndio watakaomzika. Na Allah anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili watudlu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwali nnas litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhajj walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakinna albirra man ittaqa. Allah anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili watudlu biha ila alhukam. Ikapigwa ukelele, wale wote wakafa. Anasema fa asbahu fi diyarihim jathimin, palipopambauka asubuhi utafikiri hajawahi kuishi mtu. Nyumba zimekuwa kama magofu, watu wote, nyumba tano zinatoka maiti 10, nyumba ina moja inatoka maiti 50, watu wamekufa ovyo, isipokuwa wale walio wachache waliomwamini Swalehe, isipokuwa wale waliomwamini Swalehe wachache ndio walisalimika, lakini wote wakafa. Na hata Mtume Muhammad wakati anapigana vita ya Tabuk, nimewambia huu mji ulikuwa katikati ya Tabuk na Hijaz, yani Saudi Arabia, Jordan pamoja na Oman. Pale katikati kuna mji ulikuwa unaitwa Hijri. Mtume wakati anaenda Tabuki kupigana vita alipita pale katika ule mji wa Hijri, na kile kisima ambacho Saleh alikuwa anampeleka ngamia wake kunywa maji, maswahaba wakakiona, wakakimbia na ndoo zao kwenda kuchota maji huku wanacheka. Mtume akawaambia, tokeni kwanza, msiingie humu isipokuwa ingieni mmelia. Watu waliangamizwa kwa sababu ya ngamia huyo, ngamia wa Nabii Saleh. Mwisho wa ubaya ni nini? Mwisho wa ubaya, jifunze kuwa mtu mwema. Huo ndio mwisho wa kisa chetu siku ya leo, na Mungu akipenda, mimi na mwenzangu kesho tutafanya safari. Tuombeeni dua, semeni inshallah. Tutafanya safari kwenda hapo mbele. Tuna mambo mawili hapa leo ya kufanya. Simlazimishi mtu kufanya, lakini kila mtu ajue tu, bali man bana qabrahu qabla an yadkhulahu. Furaha iliyoje kwa mwenye kuliandaa kaburi lake kabla hajaliendea. Kina mama nyinyi, bahati mbaya huwa muendi makaburini, mngekuwa mnapata ibra. Kaburini kuna kitu kinaitwa mwanandani, pale ndo unalazwa wewe. Tena kulazwa kwenyewe unalazwa umelalia mkono, alafu utasikia wanasema leteni mto, leteni kokoto, leteni jiwe, leteni udongo, au unabumbwa udongo, ndo unakuwa mchego wako. Alafu utasikia wanakuambia leteni miti, inakatwa miti ndio inawekwa pale juu ya mwanandani. Ni miti ambayo haiwezi kuzuia hata udongo wa tani moja. Alafu ndo maisha yako yanabaki hapo. Wakisha kufikia habari zako zimekwisha Tabora. Watu watalia tu msibani siku ya kwanza, hii, lakini wanakula. Siku ya pili tena hii, wanakula. Siku ya tatu, jamani mama yangu amekufa, wanakula. Siku ya nne Mungu atamjalia inshallah mama yangu. Siku ya tano mama amekufa, tayari umesahau. Fanya kheri. Mungu amekupa mali, toa. Acha kujidanganya kwamba hizo mali ukifanya ubakhili. Hebu niambie, haya umefanya ubakhili utafanya nini? Yaani ubakhili mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni kwenda kuzitumia pesa katika mambo yasiyofaa. Angalia sisi ndugu zenu kwenye kazi ya dawa nina miaka 15. Nimetembea nchi za Afrika 28, nchi za Afrika 28. Alhamdulillah. Lakini moja ya nchi ambayo tumefanya kazi kubwa ni Republic Democratic of Congo. Hii safari mnayoona, kuna mzigo unatakiwa utoke Kigoma uende Kongo, simenti, nondo pamoja na madirisha. Mwaka 2018 sisi tulienda Kongo. 2010 na kwanza ilikuwa 2010 mara ya kwanza. Tulipoenda Kongo 2010 tukafika kwenye mji mmoja unaitwa Kabinda. Ule mji siku ya Ijumaa tumesali pale. Mungu kwa kweli atuhurumie na atujalie kwa kweli. Nyinyi Tabora mna starehe na Uislamu. Khatibu anayehutubu msikitini amelewa, ananuka pombe, ndio anatoa hutuba Ijumaa. Baada ya sala tunaitana kumuuliza, Waislamu wanasema mtuache, huyu ndio shekhe wetu, mji mzima huyu hauna shekhe hata huyo, huyu ndio tunamtegemea huyu. Sasa mkimsema hapa ataacha. Hii wewe unasema pombe, ana wake 8. Lakini msikiti wao umeelekezana na kanisa. Yani spika za kanisa, yani ukuta wa msikiti na ukuta wa kanisa vimeshikana.
Wakati mwingine mnasubiri wamalize ibada zao ndio msali, hamna amani. Waislamu kwenye mji ule mwaka ule walikuwa ni Waislamu 108, wanaosali walikuwa Waislamu 6. Siku tumeingia pale, imamu anaenda kuitwa nyumbani, tena anakuja kwa maringo. Kuko watu wanataka kusali. Korani yenyewe ni mtihani kusoma, haieleweki. Tukapambana, tukamchukua kijana mmoja pale nyumbani, tukampeleka aende kusomesha Qur'an. Alhamdulillah, katoa vijana 48, takbir. Katika wale vijana 48 leo Kabinda na Waislamu zaidi ya 2000. Lakini hawana mahala pa kusalia. Wakatuomba tena, tumepambana, tumepata vifaa ambavyo tayari vimetangulia Kigoma, na ndio maana Sheikh Mbega juzi katupa nafasi ya kuchangisha pesa kwa ajili ya kutusaidia, na tukamwambia Sheikh Zuberi, Jumapili tutakuja hapa kuwaomba wakina mama na wao washiriki katika kheri hizi. Semeni inshallah. Leo wewe unasali hapa, kuna ndugu yako Muislamu anasali, hasali. Tembe, ndio maana Mungu anasema tembeeni muone, sio kae tu Tabora, Isevya, Isevya, Tabora, Tabora, Nzega. Tembea. Ukitembea utajifunza, utaona. Kwa hiyo tunataka kuomba kwanza sadaka zenu. Semeni inshallah. Silazimishi. Katika sadaka hizi ambazo tunazoomba nyuma tutafuatisha dua. Sadaka hizi sio za kwangu, zinatusaidia kwa ajili ya gharama ndogo ndogo za usafiri. Pale tuna nondo zinatakiwa zipakiwe kwenye boti mpaka Baraka. Baraka zipakiwe kwenye gari kupitia barabara ya Misisi ziende mpaka Salamabila. Salamabila zichukuliwe pale, wataanza kufanya gharama wao. Sisi tumekubaliana tutawafikishia Salamabila, kutoka Salamabila kwenda mpaka kutoka Salamabila kwenda mpaka Wamaza, kwenda mpaka Kasongo, kwenda mpaka Samba, kwenda mpaka Center, mpaka kuingia Kabinda, ni gharama zao wao. Kwa tukaona tuje hapa na nyinyi mshiriki. Kuna ubaya? Na katika kushiriki mimi sitaki mshiriki nyinyi wote. Kwanza nina watu baadhi ambao leo Mwenyezi Mungu ajalie watembee na nyota ya bahati. Sadaka inasafisha nyota. Watu hamjui. Sadaka inasafisha nini? Tanzania hii mimi ni katika watu ambao naalikwagwa sana kusimamia harambee. Hata juzi katika mji wa Mahembe kulikuwa maulidi Kigoma mjini. Mimi ndio nilisimama kuchangisha pale. Wakati nachangisha, nimemaliza kuchangisha, nikafuatwa na binti mmoja. Akanambia, "Shekhe, niombee dua." Nikamuuliza kwa nini? Akanambia kaja mtu kutoka Dar es Salaam, yule bwana anafanya kazi TCRA, hawa watu wa mawasiliano, lakini ana hela nyingi sana. Kaja kunichumbia, watu wametia fitna, wakasema nina tabia mbaya hivi, posa imehama imeenda kwa mtu mwingine. Na mimi ndio nilikuwa nasema huenda nyumbani maisha Mungu akatujalia, kwa sababu wakati ananichumbia tayari twende, ameshatujengea nyumba hapa nyumbani. Mama, hali imekuwa ni mbaya na sina kibaya nilichokifanya. Nikamwambia hizo ni fitna na Mungu ndio bingwa wa kupindua fitna. Akasema sasa naomba na mimi nitoe sadaka. Nitoe kiasi gani? Nikamwambia uwezo wako. Yule binti akatoa shilingi 60,000 moja, tena zilikuwa za 5,000 5,000. Akasema ni sadaka yangu, niombee dua. Nikamwambia ukiombewa dua na Allah akajibu utoe taarifa. Nikampa na namba zangu. Tukaingia pale tukamfanyia dua. Tukafanya dua kweli kweli ya kawaida tu. Unajua kuna watu wanaamini dua ni jambo kubwa. Tukafanya dua. Tukaenda. Naenda kwenye maulidi ya Mlati kwa Sheikh Akilimali ambaye ndio shehe wa wilaya ya Kigoma vijijini, mzee wangu. Natoka kule Mlati niko narudi nyumbani, nafika Mwandiga nakutana na yule binti. Ananiambia, "Shekhe, hata kama una safari ya namna gani, twende nyumbani Mahembe." Kuna nini? Twende. Nafika Mahembe nakuta mambo yamerudi. Yule bwana amegundua alifanyiwa fitina kule mchumba wake, na amekuja kaihamisha familia ya mama yake na yule binti, na ndoa imefungwa. Sasa wanaishi Dar es Salaam na mama yake amenunuliwa nyumba. Kutoa tu. Wewe kutoa unaanza mimi nilijua tu huyu baba, nilijua tu huyu baba, nilijua. Sema la ilaha illallah. Leo sisi tunataka tuombe dua kwa wale watakaotoa, alafu wamwambie Mungu anachokitaka. Na ukiomba unachokitaka mpe Mungu muda, usimwambie tu inshallah. Mwambie Mungu, ya Rabbi, kwa uwezo wako naomba kabla ya siku 7 kuisha unijibu. Acha shaka, hata kama ni mume amekukimbia atarudi. Hata kama ni mchumba hujapata atakuja. Mungu ndio bingwa, Mungu ndio mfalme, Mungu ndio muweza, au nakosea? Alafu baada ya dua yetu hii tutasubiri majibu. Wewe utachokifanya ni kutoa hiyo kafara. Semeni inshallah. Sijasikia, semeni inshallah.
Semeni insha Allah. Huu mchango unachangia kwenda kwenye ujenzi wa nyumba ya Allah, ni ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa na wewe ingia uchangie. Taomba watu wachache tu. Utawe kwanza, tutaanza kufanya istighfar. Al-istighfar, kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Kisha salatu ala nabi, kisha nia. Unaweka nia. Kwenye nia uwaga mnavuruga sana. Unamkuta mtu anaweka nia kama yule jamaa wangu anawekaga kwa jazba. Yaani anamwambia Mungu boda boda mbili yani. Sasa kuna mtu kumwambia weka nia anaanza. Na yeye Arabi naomba unijalie boda boda kama mama fulani na mume wake. Boda boda. Huyo mwenyekiti wa mtaa mwenyewe ana boda boda, mimi ndo nitaipata. Wewe una bahati yako na yeye ana bahati yake. Mwambie Mungu unachokitaka. Tunaenda wote kwa pamoja, astaghfirullah, Nisikilizeni mimi. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Haya, astaghfirullah, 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 astaghfir. Ya Allah, astaghfir. Ya Allah, astaghfir. Ya Allah, astaghfir. Ya Allah, astaghfirullah, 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 astaghfir. Karima, astaghfir. Ya Allah, astaghfirullah, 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 astaghfir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli salimu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa salimu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa salimu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Tia nia, mwambie Mungu unachokitaka, na ukimwambia mwambie ya Rabbi, na kwenda kufanya kafara kupitia kafara yangu hichi nilichokuomba nipe kabla ya siku 7. Utaona maajabu Mwenyezi Mungu anaenda kukufanyia. Yeye ndio mwenye uwezo, yeye ndio mwenye ujuzi, yeye ndio mkubwa, yeye ndio bingwa, yeye ndio mwenye kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To itikieni dua. Allahumma inna as'aluka bismikal murtafi. Itikieni dua. Allahumma inna as'aluka bismikal murtafi alladhi tukrimu bihi man shi'ta min awliyaika, alladhi tukrimu bihi man shi'ta min awliyaika, alladhi tukrimu bihi man shi'ta min awliyaika, wa tulmu safiya min ahbabika, natlub laka shaytan min qulubina wa min haula. Ya Rabbi fa anta al-hannan, ya Rabbi fa anta al-hannan, al-mannan, al-qadim, al-hisan, ya dhal jalal wal ikram. Allahumma anta ilahu, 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 Allahumma anta ilahu man fi samawati wa ilahu man fil ardi, la ilaha fihima ghayruka, wa anta jabbaru, wa anta jabbaru, wa anta jabbaru, ya jabbaru tajabarta bil jabbar wal jabbar fi jabbar jabbaruka ya jabbaru, wa anta jabbaru, wa anta jabbaru, ya jabbaru tajabarta bil jabbar wal jabbar fi jabbar jabbaruka ya jabbaru, wa anta qaharu, ya qaharu, ya qaharu, ya qaharu, taqaharta bil qahr wal qahr fil qahri qahrka ya qaharu. Alhamdulillah, Mola wetu subhana. Ilahi, mikono tumenyanyua dhiki na shida, wewe Mola wetu unazijua. Tunakuomba utunusuru na umaskini. Tunakuomba utuondoe katika giza la umaskini. Tunakuomba utuondoe katika giza la umaskini.
Allah bariki biashara zetu tuweze kupata manufaa na kupata pesa ya kutoa sadaka. Allah bariki kazi zetu ya Rabbal Alamin. Kila anayeitika amina, Mwenyezi Mungu mpandishe daraja, muondoe mikosi iliyojaa katika mwili wake, mpe nuru kama nuru iliyokuwa ndani ya fimbo ya Nabii Musa, kwa baraka zako, uwezo wako na utukufu wako. Ilahi, tutafutie watu wachache ambao wako tayari kujenga nyumba yako. Mwenyezi Mungu, watu hawa uende ukawafungulie milango ya kheri, ukawafungulie milango ya biashara, ukawafungulie milango ya kazi, wafungulie milango ya safari, wafungulie milango ya ahadi, kwa baraka zako, uwezo wako na ukubwa wako. Ilahi, wewe ni mwenye uwezo usioweza na vile ulivyoviwezesha. Hapa kuna watu ambao tayari wamekwisha dhalilika, wamedhalilika kwa maradhi, wamedhalilishwa na wachawi, wamedhalilishwa na waangaji. Allah wasambaratishe maadui wa hawa watu wanaoitika amin. Kama maadui wao wako hapa Tabora mjini, wapeleke porini, na kama wako porini wapeleke mwituni. Allah, tutafutie Waislamu wachache watakaoungana na wenzao kwenda kuwasaidia Waislamu wa Kongo. Kila atakayesimama kutoa, Mwenyezi Mungu mpe mema dunia kesho akhera, mkinge na maradhi aina saba yenye kudhalilisha, mfungulie milango ya kheri. Allah, mkono atakotolea sadaka yake ndio ifimbo kupigia matatizo yake. Ya Rabbi, tunakuomba umkubalie na kumsikia mtu huyu kama ulivyomkubalia na kumsikia Nabii Ibrahimu pindi alipouambia moto ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahimu, na moto ukawa ni baridi na salama kwa Ibrahimu. Allah, umsikie na kumkunjulia mtu huyu kama ulivyomsikiliza Nabii Yusufu, kwa baraka zako na utukufu wako ukamkinga na maasi. Basi mkinge kila atakayesimama kuja kutoa na maasi ya mchana na usiku, ya jioni na asubuhi. Ilahi, wewe ni mkubwa na mwenye uwezo usioweza na vile ulivyowezesha. Angalia Mwenyezi Mungu alivyomnusuru Nabii Isa na Mayahudi wasimuone, basi mnusuru anaitika amina na atakayesimama kuja kutoa, wabaya wake wasimuoni, maadui wake wasimuoni, wachawi wake wasimuoni, kwa baraka zako, uwezo wako na utukufu wako. Ilahi, kwa uwezo wako na utukufu wako, ukubwa wako na uwezo wako, ulimnusuru Yunus dhidi ya nyangumi. Allah, mnusuru mtu huyu pale Yunus aliposema akiwa katika tumbo la nyangumi, akasema subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nasi tunakuomba ya Rabbi, kwa uwezo wako na utukufu wako, kila atakayesimama ya Rabbal Alamin umkinge na kumsikiliza kama ulimsikiliza Yunus. Allah, kila tutafutie wale ambao unaamini unawapenda na wao wanakupenda, wale ambao utawazidishia umri wa kuishi hapa duniani, wale ambao utawaondolea maradhi ya Rabbal Alamin, kwa baraka zako, uwezo wako na utukufu wako. Semeni astaghfirullah. Semeni astaghfirullah. Naomba watu wa mwanzo 10 watafute shilingi 100,000 kwa kila mmoja kutoa shilingi 10,000 nauli ya kwenda kusafirisha vitu kwenda kutinga nyumba ya Allah. Naomba watu 10, nani wa kwanza kwa ajili ya Allah? Mungu amemjalia uwezo wa shilingi 10,000. Najua unaweza mkawa hamna wengi, lakini watu 10 kwa watu 100 tulioko hapa wanaweza kupatikana, na Allah atutafutie. Na ukiona umesimama, jua umechaguliwa na Allah. Unaweza kuwa nayo na usileti, kwa sababu Ibilisi pia hapa yupo kazini anafanya kazi. Naomba watu 10, nani atakuwa wa kwanza kwa ajili ya Allah? Anatufungulia, anasema mimi nina uwezo wa shilingi 10,000 natoa kwa ajili ya kwenda kuwasaidia ndugu zetu wa Kongomani. Nani wa kwanza kwa ajili ya Allah? Usitumi, tembea, njoo, njoo hapa niletee, tembea kwa ajili ya Allah. Tuseme la ilaha illallah. Sijasikia sema la ilaha illallah. Naomba watu 10 kwa ajili ya Allah. Sema la ilaha illallah. Kaka yangu amekuwa ni mtu wa kwanza, Mwenyezi Mungu akujalie na kukinge na maasi. Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya kheri. Naam, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Dada yangu amekuwa ni mtu wa pili, Mwenyezi Mungu akujalie na akufungulie milango ya kheri na akupe mema dunia na kesho akhera. Dada yangu amekuwa ni mtu wa tatu, Mwenyezi Mungu akufungulie na akujalie na akufungulie milango ya kheri. Mama yangu amekuwa ni mtu wa nne, Mwenyezi Mungu akujalie na akufungulie milango ya kheri, akukinge na uadui. Dada amekuwa ni mtu wa tano, Mwenyezi Mungu akujalie na akufungulie milango ya kheri na akukinge na uadui. Na watu watano, kwa maana hiyo bado watu watano. Bado watu watano, Mwenyezi Mungu akujalie na akufungulie milango ya kheri. Bado watu watano katika watu 10 niliomba. Nani atakuwa mtu wa sita na nani atakuwa mtu wa saba? Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Unatoa kujenga nyumba ya Allah. Haujui duniani utaishi miaka mingapi. Haujui ni wakati gani utaaga duniani, kuondoka katika dunia. Naomba watu watano wengine ambao Mwenyezi Mungu amewajalia uwezo wa shilingi 10,000 kwa ajili ya kwenda kuchangia harakati za dini katika nchi ya Kongo. Na kuomba hapo ulipo, simama na shilingi 10,000 yako, njoo nayo utoe kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeomba watu 10 na wewe Mwenyezi Mungu amekujalia, simama. Allah anaona ndugu zangu, Allah anajua alokuwa nacho na Allah anajua asiokuwa nacho. Dada amekuwa ni mtu wa sita, Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya kheri na akukinge na ubaya. Mwenyezi Mungu akujalie, fungulie milango ya kheri. Amekuwa ni mtu wa sita dada. Dada anakuja, amekuwa ni mtu wa saba. Mwenyezi Mungu akujalie na akukinge na mitihani ya dunia na akufungulie milango ya kheri. Inshallah. Naam, dada amekuwa ni mtu wa saba, Mwenyezi Mungu akujalie na akukinge, akufungulie milango ya kheri. Sema la ilaha illa Allah. Siasa sema la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Naomba watu watatu. Naomba watu watatu. Wanaume nimemwona mmoja tu. Naomba watu watatu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia uwezo wa shilingi 10,000. Naomba watu watatu kwa ajili ya Allah. Wallahi watu watatu wa mwisho kwa ajili ya Allah. Mungu amekujalia uwezo wa shilingi 10,000. Simama leta kwa sababu ya Allah. Naomba watu watatu tu.
Naomba watu watatu kwa ajili ya Allah. Hapa nina watu 7, bado watu watatu kwa wale watu 10 ambao nimeomba. Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Wapo matajiri wengi uela wanazo, lakini fursa kama hizi hawazitumii. Kuna watu wako vizuri kwenye Mpesa, kuna watu wako vizuri kwenye Tigo Pesa. Wallahi ukisimama, simama ulete. Wakati tunasubiria watu watatu, naomba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kila aliyejaliwa na Mwenyezi Mungu shilingi 5,000, simama ulete nipate watu 10. Una shilingi au kuwa na 10,000 lakini una 5,000, simama ulete tukajenge nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye harakati ya kwenda kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Naomba watu watano. Mzee wangu amekuwa kwanza. Mwenyezi Mungu akujalie na akufungulie milango ya kheri. Mzee wetu ni wa kwanza. Naomba watu 10 ambao Allah amewajalia shilingi 5,000. Una shilingi 5,000, simama leta kwa sababu ya Allah.